Tena hapa ikiwa ni ombi la mtazamaji kwamba niwaletee hapa kazi. Hii hapa picha iko chini ya FARRUDJ na hii sasa inasambazwa na mtaalamu ambaye anakwenda kwa jina Chedema DVD ndani ya Songwe, Tanzania. Ndio mizamini hapa kazi zaidi. Na hii sasa tuko na picha moja bomba sana tofauti ambayo ina historia ya kipekee zaidi. Wasawa baada ya milango ya kuzimu kufungwa, kuna watu ambao walifanya makosa makubwa sana kutengeneza nafasi ya kuweza kufungulia mapepo ambayo yalikuwa yamefungiwa miaka mingi zaidi. Lakini pamoja na kwamba mapepo yaliweza kutoka, kulikuwa kuna watu special ambao wamezaliwa kwa ajili ya kukabiliana na hiki kizaazaa zaidi. Hii hapa inaitwa Iceland. Inapigwa na FARRUDJ kizazi zaidi, au sio? Hebu acha tuinyoroshe katika episodi ya kwanza tu, baada ya kupatiana mwongozo kidogo wa chuma bomba zaidi. Hii hapa yetu sote. Big up sana mtu wangu wa nguvu. Basi anasema kuna watoto zaidi ya 46 ambao walitolewa sadaka au walipewa nafasi na Mwenyezi Mungu ya kupambana na mashetani katika dunia. Lakini kuna sehemu moja ambayo ilikuwa inaitwa Dolly Anglo, yaani kumbukumbu ya makumbusho ya vitu ambavyo vilikuwa vimebakia kama sanamu. Leo kuna mpiga picha mmoja alisafiri na wateja wake mpaka katika kisiwa cha Jeju kwenda kufanya shughuli ya photoshoot, lakini ni eneo ambalo lilikuwa ni hatari zaidi. Baada ya kuwafikisha watu hawa, waliweza kufurahia na kulipenda sana ile eneo. Lakini shida ni kwamba walianza kuchezea vitu vya eneo hili pasipo kujua vina madhara kiasi gani. Basi muda ulivyokuwa unaenda, walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya setting na kupata picha. Lakini sasa inaonekana katika ile eneo kuna kiumbe ambacho kinawatazama watu hao, yaani maharusi wawili. Lakini ghafla tu vile vitu viliweza kudondoka na kuna michirizi ambayo ilitokea katika ile eneo. Sasa watu hao wakiwa wanashangaa, mara ghafla waliweza kuingiwa na nafsi za ajabu zaidi, walianza kutoa vitu vya ajabu. Mwamba akiwa anahitaji kuendelea kupiga picha, anashangaa kila akicheki hawaoni watu wake. Anauliza, bi harusi yuko wapi? Bwana harusi yuko wapi? Lakini aliweza kumsaga mdudu mmoja kwa kutumia kiatu chake pasipo kujua pia ni hatari zaidi. Yeye anageuka nyuma tu, alikutana na wajomba wakiwa tayari wako katika umbo la tofauti zaidi. Anasema ni wapi ambapo umeenda, lakini kwa wakati huo hakuwa na nafasi ya kuweza kupata majibu ya kile ambacho anaulizwa. Zaidi zaidi aliweza kufanya kitu kibaya zaidi. Watu walibadilika, walikuwa viumbe vya ajabu, waliweza kumshambulia mtu na kummaliza. Lakini ghafla kuna kicheche mmoja anaingia, bado hatujapata kulijua jina lake, lakini anaingia kwa ajili ya kutoa msaada wa kukabiliana na viumbe hao. Alifanikisha kuangamiza maisha ya kiumbe chenye jinsia ya kiume, yaani yule bwana harusi ambaye aliingiwa na mzuka. Lakini sasa vipi kwa upande wa pili, kwa bibi harusi ambaye hatukuweza kuona hatima yake? Wanasema ni katika eneo moja lililotukuka zaidi, kwani katika eneo ambalo ni kama makao makuu ya watu wenye imani ya Kikristo. Huko kulikuwa kuna faza, anasema ishara iliyoonekana lazima mtafute faza mmoja hivi ambaye anaweza akapatia msaada zaidi, hasa pindi ambapo inaonekana picha ya mwanamke huyu imeanza kuingiwa na matone ya damu, inamaanisha sasa dunia inakuwa kwenye hatari zaidi. Hivyo ni wakati sahihi wako Giovan, yani huyu mwamba anaitwa Faza Giovan, aende akatoe msaada. Lakini pia anatakiwa ungane na mwanamke mmoja ili kutengeneza nguvu ambayo itafanikisha swala la kuweza kukabiliana na ushetani ambao kwa sasa inaonekana umeingia kwenye dunia. Lakini pia imwambia kwa wakati huu dunia iko kwenye hatari sana, tayari milango ya kuzimu imefunguka. Basi tukitoka pale tunakuja upande wa pili, ndio kuna binti mmoja ambaye anapresenti kiumakini na kiumahiri zaidi juu ya mchoro ambao na kumbukumbu ya miaka ya nyuma zaidi katika makumbusho ambayo anamilikiwa na babake. Maswali yalikuwa mengi sana kwa waandishi wa habari, lakini hata hivyo binti huyo aliweza kuwajibu tu kwa umakini zaidi na kuwafanya washindwe hata kuuliza kile ambacho alikuwa anakusudia. Basi baadaye pata nafasi ya kupata msosi na mzee wake. Mzee alishukuru sana kwa kile ambacho alikifanya binti yake. Aliamini ni mtu sahihi sana ambaye anaweza akasimamia vitu vingi sana. Lakini pia alikuwa anamsihi mtoto wake afanye safari ya kwenda katika kisiwa kimoja hivi, kuna kazi maalum ya kufanya kule. Leo yapata msosi, aliweza kuingia mama wa kambo. Watoto waliweza kuondoka, lakini bibia alisalia.
Anaambia naona una wasiwasi sana juu ya safari ambayo umeandalia, lakini utakiwa ujue ya kwamba tu hii kampuni kwa sasa ni kampuni ambayo iko chini yangu, ukuhitaji kupata mashaka yoyote. Anasema na hofu itakiwa iwe kwangu tu, kwa sababu share nyingi za Diana zilikuwa ziko kwangu. Lakini bibi amwambia unakosea sana, share zako ni chache sana katika hii kampuni, hivyo babangu ndo na nafasi kubwa katika hii kampuni. Basi mwanamama ambaye ni kama mama kambo aliweza kuchukia sana kwa kauli za yule binti, aliondoka kwa hasira sana. Lakini binti alisema sitaweza kukaa mbali na kile ambacho ni kama mali ya babangu. Lakini sasa wakiwa njiani katika safari, waliweza kuwekewa kizingiti cha makusudi kabisa. Lakini mtu huyu alipoenda kujaribu kuwauliza watu wa dereva, aliweza kukutana na vitisho sana. Kwanza njemba zilikuwa zimeshiba sana. Hivyo pia baadaye alitoka na kuhitaji kuomba msamaha watu hawa, ili hali wao ndio wenye makosa. Lakini watu hao walimuonyesha dharau sana kijana ambaye alikuwa anamuongoza binti. Lakini sasa binti alishindwa kuvumilia ile dharau, aliamua kumshenyeta mmoja tu. Lakini sasa kuna mtu ambaye alikuwa anarekodi hili tukio miongoni mwa wale watu wawili. Anasema nafikiri umerekodi eh? Ina maana kuna mchezo ambao ulikuwa unaendelea hapa. Basi siku inayofuata habari zinasambaa sana kwamba mtoto wa CEO wa Won Taehan ambaye anamiliki Diana Group amehusika na kashfa ya kupiga watu, hivyo inashusha brand ya kampuni. Sasa binti nini ambacho atafanya ili kuweza kuisafisha kampuni ya babake? Hiyo hapo ni katika episodi ya kwanza tu. Lakini kumbuka kazi inakwenda kwa jina la Iceland. Hii ni bonge moja la picha kwa Itala Bintibu, tutaendelea kulienjoy kwetu lietu, usipate moto. Hii ni kazi ya viwango zaidi, lakini pia nitokea kwetu hapa Lese chao. Yes, hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa safi zaidi, tuko na picha bomba sana hapa, wanaita Demon Hunters. Hii hapa ni katika episode ya pili tu, lakini kumbuka napigwa na FARRUDJ kutoka Kitengo Production. Sasa hapa picha unaweza ukaipata kwa njia ya WhatsApp 0686414059, utaipata popote nje na ndani ya Tanzania. Lakini sasa kumbuka ipo OG. Hii hapa ni recap tu, tuko na sehemu safi ya pili ikichuma bomba zaidi hapa, bonge moja la picha. Wetulia, aende kuenjoy burudani. Lakini pia kumbuka iko chini ya Mgujasoni Empire, ndio unaichafua kizazi zaidi hapa. Tuguse pale ambapo tulishia katika sehemu safi iliyopita, sehemu ya kwanza, ili sehemu ya pili tu tunaweza kuwa natunyosha sana. Anyway, basi binti baada ya kugundua anti yake ndio mtu ambaye ameleta kizaazaa, aliweza kumfuata na kumwambia tu, najua yale yote ni wewe umesababisha. Lakini hata hivyo anti yake amemwambia kwa sasa sio wa kampuni ambaye ni babake. Amekasirishwa sana na kile ambacho bibi amekifanya. Hata hivyo binti alihitaji kumwelezea mzee. Kwa sasa mzee alikuwa hana uwezo wa kusikiza chochote kutoka kwa binti, akidai kwamba hiyo ni kama kashfa, ni kama aibu ambayo imetengeneza katika kampuni yake. Basi mzee alimwamuru miongoni mwa masekretari wake watengeneze nafasi ya kumfanya bibi aende sehemu moja hivi nje kidogo ya mji, aende akafanye kashughuli kakufundisha katika chuo kimoja, ikiwa tu ni kwa ajili ya kuhakikisha anasawazisha mambo huko na skendo isiendelee sana. Basi sekretari mzee wake aweza kumwambia na kumsifia binti kwa kile ambacho amefanya. Lakini sasa pia binti akiwa katika harakati za kuelekea sehemu hiyo, anaambia anajua nini ambacho nakifikiria, lakini hakikisha wanatengeneza muunganiko wenye sababu ya kuweza kulifanya jambo wakati uko na upinzani zaidi. Lakini sasa ni safari ya bibie kwenda katika mji ambao unafahamika kwa jina la Tamla, pembezoni kwa kisiwa cha Jeju Island. Hii hapa ya Faru. Basi binti alifunga safari na mtu ambaye ni kama bodyguard wake ambaye anafahamika kwa jina la Secretary Kang. Basi mtu huyo aliweza kumsaidia bibi tu. Lakini sasa binti alivyoingia katika ile eneo, kuna ishara moja ilitokea ajabu sana. Hapa ilifanya mtikisiko wa vitu ambavyo ni zaidi ya miaka mingi sana iliyopita viliwahi kutokea. Na kuna mama alishuhudia ile tukio kwa kina.
Akajua kuna namna mambo hajakaa sawa. Hasa binti akiwa katika parking alisikia minong'ono ya kitu fulani. Ile kwenda kuangalia, akamkuta bibi harusi anaendelea kula diko. Ile kuuliza sasa, alikuwa ni kamzozo zaidi. Chuma hii hapa. Anasema hakika ni wewe. Kwa nini mtu amwambia binti hakika ni yeye? Na yote utakwenda kuyajua mbele ya safari. Kwa tulia nikumenyie mzigo hapa. Basi bibi harusi yule alimtafuta sana bibie akiwa na lengo la kuhitaji kumwangamiza, lakini anasema hakika ni yeye. Hii ina maana kuna muunganiko wa kitu ambacho kipo katika mwili wa bibie na huyu bibi harusi wa kishetani. Basi binti ajitahidi sana kutengeneza jitihada za kujiokoa, lakini mambo yakuwa mepesi kiasi hicho. Ila alikokuwa anaenda lizidi kuandamwa na kizaazaa cha bibi harusi. Alichukua nafasi kuingia katika gari moja na kisha kufunga. Aliamini hapo pangekuwa ni sehemu ya msaada zaidi. Lakini sasa kiumbe chenyewe kwani kilikuwa kinaelewa, kiliweza kutoboa eneo la gari, alafu kilikuwa kinaingiza mkono. Kwanza kikamcheki bibi hilo jicho, lakini ghafla kabla akijafanikisha, waambia kuna kicheche yule anakuja mwendo basi, mwendo wa toyo, huyu hapa. Akaondoka na hapa mashine. Huyu mwamba ndakupa jina lake, wewe tulia tu, tuendelee kuenjoy burudani kwanza. Basi mtu aliweza kukabiliana na kiumbe hiki, lakini shida ni kwamba binti alipoangaliana na mtu huyu, mtu pia aliweza kugundua kitu cha ajabu sana, kwani inaonekana kuna muunganiko wa nyuma ambao unawaunganisha watu hawa. Basi bibi alimshangaa sana mtu huyu, lakini mtu ndo alimshangaa sana binti, kwa sababu hatujui nini ambacho kinatokea. Lakini ile hali ya mshtuko ilitokea tena kwa bibie. Hii hapa ni jaramba bomba sana wanaita Islandi. Kama unaweza kaipata pale library yoyote, au unataka ile oji, njoo kwetu kitengo utaipata. Basi baada ya yote kupita, bibi aliweza kujikuta anaamka katika eneo la kitanda, na hapa alishtuliwa na mtu ambaye alikuwa ni kama secretary wake, lakini pia kama bodyguard wake. Anasema ina maana yule mwanaume ambaye alivalia suti nyeusi hakuweza kumuona. Anasema nini ambacho unazungumzia? Mimi nimekukuta ukiwa unafahamu kamili, lakini pia niliweza kuleta hapa. Anasema ina maana hakuna chochote ambacho mmeona. Hii ilimfanya binti ashtuke sana na kuamini haya mambo anaweza akawa na kizaa zaidi. Basi binti alikuwa anatoka, waambia ilikuwa ni hoteli ya kifahari ambayo imetengenezwa katikati ya kisiwa, lakini ndani ya mawe watu wanamwaga fedha. Hii ilimchanganya sana binti, lakini alikuwa na namna. Basi upande wa pili, kwa mwanamama ambaye shuhudia aliye tukio aliweza kupata nafasi ya kutana na mkali. Anasema kuna kitu ambacho nimekiona usiku wa jana. Hii kinamaanisha kuna tofauti zaidi, kwa sababu inaonekana yule mtoto ameweza kurejea tena, na imani ulikutana naye, kwa hiyo alitengeneza nafasi ya kuweza kutambua wewe nani. Anasema na nini ambacho kimemleta katika mji wa Tamla. Huo mji wa Tamla una hadithi moja nzito sana, lakini usipate moto ya kusetia hapa. Anasema hakika ile feti ambayo na muunganiko wa kuwakutanisha watu wawili inaonekana bado ipo. Huyu mwanamama ni nani? Na kwa nini anaongea na mtu kwa ujasiri, ili hali mtu ni kama demon hunter, na maana ni kiumbe cha hatari zaidi? Basi utakwenda kupata kamuunganiko ka story ambako katatufanya tuelewe hadithi ya huyu mwanamama na huyu mwamba. Wanasema ilikuwa ni miaka ya zamani zaidi katika eneo hilo la miaka mingi iliyopita, wanapata Tamguki katika kisiwa cha Jeju pembeni hapa kuna mabuza ambao waliweza kushuhudia vitendo vya kikatili ambavyo vilifanywa na mashetani. Lakini sasa kuna mtoto mmoja ambaye aliweza kusalimika kwenye hicho kizaazaa, hivyo aliweza kufikishwa katika tempo. Lakini mkuu wa tempo alisema, Package, unafurahi kukuona umekuja hapa. Huyu mwanamama inakuwaje zegi na mpaka sasa yupo ni zaidi ya miaka mingi sana. Anasema ingekuwa ni vyema kama ungeweza kuzuia hilo ambalo unafanya. Anasema kwa sasa sijaona kama kuna kikwazo ambacho kinaweza kikanisababisha nifeli kwenye kile ambacho nakifanya, lakini pindi ambapo mwezi utaweza kuandama itakamilisha ile kitu ambayo inatakiwa ifanyike kwa usahihi zaidi. Basi Ubuza kwa nini anaamua mambo haya? Naomba kulikuwa na kundi cha watoto wengi sana ambao walikuwa wamekusanywa na wamefungiwa sehemu pamoja na bwana mdogo. Hivyo ilikuwa inaenda kufunguliwa chumba kimoja cha siri zaidi. Lakini sasa ndani ya hiki chumba kulikuwa na kitu cha tofauti zaidi ambacho Kilikuwa kina kizaazaa zaidi. Basi watoto wote waliweza kuingizwa, lakini kulikuwa na kiumbe ambacho kinatisha, ikiwa kimefungwa na cheni na minyororo mingine mikubwa zaidi ili kisije kuweza kutoka. Lakini bwana mdogo alipoona kwa mara ya kwanza alipata wenge sana, lakini Buza aliwaambia tu juu ya nini ambacho anamaanisha. Anasema ni nguvu ya kishetani ambayo ilikuwepo tangia mwanzo mwa ulimwengu, lakini sasa hapa tumefunga ili isije ikaja ikaleta matatizo. Lakini pia tunahitaji kutengeneza watu ambao wataweza kuleta msaada katika maisha ya baadaye. Sasa nini ambacho kinajiri katika sehemu safi inayofuata kujua hatima ya stori ambayo inazungumzia bwana mdogo na hapa mji wa Talima kuna nini ambacho kimejificha? Hebu tukutane mazee katika episodi ya tatu tu kwenda kulichambua jaramba ili hapa. Wewe tulia taratibu, utakwenda kulielewa. Hii hapa inaitwa Iceland, ila sisi tumeita kitaalam zaidi, unaweza kuita Demon Hunter. Huyo mwamba na picha yake moja mpya mwaka huu nishaipandisha hapo, kama unaijua hebu tisha kwenye comment. Yogo chao. Yes, hii hapa ni episodi safi ya tatu ya kichuma bamba mbomba zaidi. Hapa kazi inatokea kwetu pale kitengo baba la baba ndo nanyendua TFU DJ kwa 0686414059 utakuwa umetisha kizazi zaidi. Tuguse katika episodi ya tatu tu chuma ambayo inakwenda kwa jina la Monster Hunters, au sio? Basi lazima tujue kuka picha inazungumzia stori ya moja bomba zaidi, lakini pia tunaenda wakati uliopita na wakati uliopo ili kupata muunganiko sahihi, ambayo inasemekana ya kwamba miaka mingi sana ambayo imepita, binti alikuwepo katika kitengo fulani ambacho kilikuwa kinaongozwa na mabuza. Ile dini na imani ambayo ilikuwa inahakikisha kuja kuweka ulinzi na utetezi katika dunia. Hai sasa lazima pia tupeane mwongozo ambao utakufanya uzidi kuelewa picha vizuri zaidi. Hakikisha unapita katika episode ya kwanza na ya pili, ndio kisha utazame ya tatu, kwa sababu tofauti na hapo mwanangu utahangaika sana. Aha. Wanasema ni Iceland, jina OG movie yetu tunaita, unaweza ukaita Demon Hunter, namna tu ambavyo utajisikia kubambam zaidi. Tunaonga pale ambapo tuliishia. Mzee anasema najua mnajiuliza juu ya kitu ambacho kimetokea hapa, lakini tugharimu sana vifo vya watu wengi kuweza kumkamata kiumbe huyo, ilifanya tuweze kupoteza vitu vingi zaidi. Hata hivyo sasa kuna muunganiko wa kitu ambacho mzee alikuwa anahitaji kukitengeneza kutoka kwa kiumbe huyu kuja kwenye miili ya vijana, akiwa anasema lazima atengenezwe vijana wenye uwezo mkubwa sana wa kupambana na shetani. Baada ya kukusanya ile damu ya kile kiumbe, aliweza kuichukua na kuanza kutengeneza miunganiko katika miili ya hawa vijana. Wanasema vijana wote ambao walikuwa katika majaribio waliweza kupoteza maisha, isipokuwa vijana wawili tu ndio waliweza kusalia. Anasema katika Taisang Gisan Temple hao watoto wawili wameandaliwa kama demon slava, watu ambao watapambana na mashetani. Lakini pia aliwapatia majina, mmoja alimuita Vani na mwingine alimuita Gunda Gungatan. Anasema ni nusu mtu nusu binadamu, yaani nusu mnyama nusu mtu, yaani nusu shetani nusu binadamu. Hii hapa tulia tukuchambulia jaramba. Basi upande wa pili kuna binti ambaye alikuwa anapatikana katika tempo, alikuwa ameongozana na mwanamama mmoja. Hapa aliweza kushuhudia vijana hao namna ambavyo wanapitia mambo mengi zaidi. Lakini bibi alikuwa amerejea huko, turarudi sasa katika hoji zaidi. Basi binti alikuwa anahitaji kufika katika shule ambayo mzee wake alihitaji aweze kufika. Bibi baada ya kufika katika shule hii aliweza kupokelewa na mtu ambaye alikuwa ni kama principal wa Tamlai High School. Anasema hata hivyo sio amevutiwa sana hayo ni maneno sasa secretary. Anasema amevutiwa sana na kile ambacho kimetengeneza muunganiko wa ushirikiano kati ya shule yetu na kitengo ambacho kinahusiana na masuala ya utamaduni. Lakini hata hivyo mtu huyu ambaye alikuwa ni kama secretary alitoa mwongozo mzuri tu. Hata hivyo mzee alifurahi sana kuona bibi amefika katika nafasi hii. Binti alipewa kazi katika kitengo kama cha ukansela. Hivyo alienda kutana na walimu wenzake ili aweze kuongea kitu kimoja.
Moja at least waweze kupeana mwongozo. Hata hivyo alipata upinzani kutoka kwa mwalimu mmoja akidai kwamba kwa wakati huo yeye angekuwa bora mwalimu wa maadili, lakini sio ambacho kitengo anang'ania. Hata hivyo mzee alimkuta mwamba akiwa na mawazo sana. Kang hatujui kwa nini. Lakini pia mzee anaonekana na siri kubwa sana. Pindi ambapo anapita, wanafunzi alikuwa anamwangalia sana. Basi bibi alihitaji kuingia katika chumba ambacho inasemekana ndio atakuwa anafanyia kazi. Ambia chumba kilikuwa kimejaa vumbi. Hata hivyo kuchukua muda, yule mwalimu ambaye alimletea kizaazaa aliweza kumfuata binti. Na huyu binti alisema kwa wakati huu sihitaji kupambana na wewe. Anasema nashangaa umekuwa ni mtu ambaye umekuwa surprised sana na kile ambacho kinatokea. Ina maana umeshindwa kumtambua ndugu yako wa zamani. Nilikuwa nakutania bwana. Basi kumbe binti huyu pamoja na huyu walishaishi maisha ya utotoni, hivyo wanafahamiana vyema. Baadaye ilikuwa ni safari ya kutoka katika hicho chuo kuelekea katika sehemu ambayo anaishi. Aliweza kupata taarifa ya kwamba anti yake ameweza kuchukua nafasi ya kucontrol kila kitu katika kampuni. Lakini pia mzee amwambia asiwe na mashaka, alisema ataweza kuweka kila kitu kikiwa sawa zaidi. Basi ilimuumiza sana bibie, lakini ghafla kuna ujumbe ambao ulipenya ndani ya simu yake. Hapa alipata majibu ya uchunguzi ambao alikuwa anaufanya juu ya watu ambao walihusika kumchafua kwa kipindi kile. Aweza kumwambia Secretary Kang aweze kuipaki gari pembeni, anasema kuna biashara anahitaji azungumze naye. Yeye alikuwa ni mtu ambaye kama amepata mawazo sana. Anasema kwa nini wakati huu umenifanya nionekane mjinga, na kwa nini uliweza kuyafanya mambo yote haya? Yaani kiasi gani ulipewa ili uweze kunisaliti mimi? Hata hivyo mwamba alionyesha picha ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba alikuwa na ushirikiano na huyu mama kwa ajili ya kumchafua binti. Ili limhuzunisha sana binti. Hata hivyo alikuwa na nafasi tena ya kuweza kumsamehe mkali. Aliweza kumpatia funguo ya gari ila ya kwamba ingekuwa ni vyema angesonga mbele, na kwa sasa bibi atahitaji kuishi maisha yake. Mwanaume alikuwa asema tu samani kwa kile ambacho kimetokea misi. Na wewe akiwa hapa sasa, ile nguvu ya kizaazaa iliweza kumvaa mtu huyo, ile nguvu ya mapepo wachafu iliweza kuingia katika mwili wa mkali. Basi binti akiwa na mbamba katika eneo la barabara, akimpigia mtaalam Mister ambaye ni secretary wa babake, mtandao ulikuwa unasumbua sana. Lakini ghafla mbele aliweza kuona kama kuna shadow, wanasema kimvuli. Hicho kimvuli kilimshtua sana. Alishangaa kumwona Secretary Kang, hivyo hahitaji kumsogelea tu kujua nini ambacho kinaendelea kwa Secretary Kang. Roho chenji ameingiwa na nguvu ya kishetani. Yeye akawa nayo usintanie, usiniletee kizaazaa. Alichoona mguse, aliguswa kwanza teke, akatulia. Afu binti akawa anatafuta njia ya kujisaidia. Kinachomsaidia binti ni kwamba yuko fiti vizuri. Hata hivyo hakuweza kuchukua muda, inaswa na mwanaume. Lakini ghafla anaingia kicheche huyu. Baba la baba, hii picha tuende nao taratibu kwanza. Basi mwanaume alifika tena, na yeye ni kwa mara nyingine na kuja kumsaidia bibie katika kizaazaa kizito zaidi. Na kwa hiyo mtu amekuwa akitokea sehemu ambayo binti anapata tatizo. Ina maana kuna connection gani kati ya mtu huyu na huyu binti? Hii hapa inatokea kwetu. Usipate moto zaidi. Basi tunarudi tena nyuma kuweka mambo yakiwa sawa zaidi. Wanasema ilikuwa ni siku ambayo binti alikuwa anahitaji kutengeneza nafasi ya kuweza kuwatorosha hawa watoto, lakini kwa bahati mbaya mwamba ambaye anafahamika kwa jina Avani aliweza kumng'ata binti kidogo. Hata hivyo binti alisema ni nafasi yao ya kutoka nje, na wanaweza akawa huru na kwenda sehemu yoyote ambayo anahitaji. Basi aliweza kuwatorosha watoto hao kupita katika misitu na mapori makubwa zaidi, ikiwa anahitaji kuwasaidia tu, sababu kile ambacho aliona wanafanyiwa ilikuwa ni kama unyama zaidi. Alifurahi sana na safari hii, lakini sasa unaambiwa mkubwa wa Buza baada ya kufika alichafukwa sana. Alituma kikosi kimoja maalum sana kwenda kuwakamata watoto hao. Wakiwa endelea na safari, binti ghafla aliweza kuanguka, yaani kutokana na mng'ato ambao aling'atwa na ule mwamba. Basi binti alikuwa tayari amezima. Lakini upande wa pili mama akiwa na mzee, mzee aliweza kumwambia tu juu ya kitu kimoja tu. Anasema najua Wojong anafanya vitu vingi sana vya utofauti. Lakini kabla hajamaliza ile kauli, Wojong analetwa na bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Vani.
Basi binti akawa amesalimika, lakini watoto wao walipewa adhabu kubwa sana. Wakiwa wametulia baada ya maumivu makali na kipigo cha kutosha, pia alikuja tena hapa, alikuwa anahitaji kuteta neno la bwana mdogo. Anasema nashukuru sana kwa kile ambacho kimetokea, lakini naomba nikuahidi tu tutaweza kupambana na vikwazo vyote, nitarudi kwa ajili ya kukusaidia wewe katika maisha yajayo. Na hakikishia nitawasaidia wote wenyewe wawili. Hiyo hapo ni history yenye history baba la baba. Hebu tukutane katika sehemu safi inayofuata ili tupate muunganiko wa kazi bomba sana hapa. Hii inaitwa Iceland. Oji unaweza ukaipata popote katika library. Lakini ukitaka oji ile ambayo haijachafuliwa, ambayo imezingatia ubora, hebu check na sisi kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini ya WhatsApp. Hapo utapata picha ambazo hazina mchele mchele, yani zile full HD kutoka kwetu sisi hapa. Nasambazwa na Kitengo's Movies Online. Hao ndio wametupa shavu kabisa katika wapa mzigo. Kwa hiyo unaweza ukawacheki awamba wakusaidia namna ya kupata hapa kazi. Asante sana kwa time yako. Let's say chao. Mimi naitwa FARRUDJ baba la baba, nite kitasa siku hizi wananiita mgojosoni, au sio? Ah, kizaazaa zaidi. Yes sir. Hatimaye tena jaramba ili hapa niko katika mikono salama zaidi. Hii hapa sound ya FARRUDJ. Nite baba la baba ndani ya nyumba tena. Ikiwa na episode safi ya 4 kwa chuma inakwenda kwa jina la Demon Hunters. Baba la baba anatilika na mzigo bomba sana hapa. Cha msingi endelea kuungana nasi ili uzidi kupata burudani ambazo zimezingatia ubora zaidi. Tunagusa katika episode ya 4 kibabe zaidi. Hii hapa wanasema Demon Hunters. Badman. Basi rudi nyuma kidogo. Ilikuwa ile siku ambapo bwana mdogo alikuwa amefika rasmi katika mji wa Korea, ikiwa ni ahadi ambayo ametumwa na mkuu wake kwa ajili ya kushirikiana na binti mmoja. Ni special sana, kazi yake ni kwa ajili ya kuja kumlinda tu. Lakini sasa huyu bwana mdogo ni babake mzazi zaidi. Anasema sikutegemea kukuona kwa wakati huu. Lakini naomba nikwambie tu juu ya kile kitu ambacho nakiona kinazunguka katika akili yangu. Imechukua muda sana wa kukaa mbali na Korea. Na wakati umerudi mwanangu, najivunia sana. Lakini ni nini juu ya biashara ambayo imekuleta hapa? Anasema najua tu ni nini ambacho unakifikiria juu ya kufanikiwa kwenye kile ambacho umekifanya. Anasema ni takriban watu 17 nilifanikisha kuwatoa mapepo ikiwa katika kitengo maalum department. Na kwa saizi nimekuja kwa kitu kimoja maalum sana, kwa sababu kuna ishara ambayo imeonekana juu ya mtu ambaye inasemekana ni mwokozi au mkombozi. Hii kutokana na utabiri inasemekana ya kwamba mimi ni lazima nihakikishe namlinda huyo mkombozi kwa ishara iliyoonekana, ili asije akasababisha kuweza kufungua milango ambayo imefungwa kwa muda mrefu zaidi. Anasema naomba nisikuwekee shaka, nikupe mwongozo zaidi. Ni Wu Min Ho, yaani wewe bibi ndio mtu pekee ambaye anatakiwa wekewe ulinzi na bwana mdogo ili kisije ikatokea kizaazaa katika dunia hii hapa. Anasema sijajua kama umekuja kwa ajili ya kulinda au kuweza kuamsha kizaazaa zaidi. Na hii pia mzee amwambia bwana mdogo ya kwamba inabidi ajitambulishe tu kama ni anko wake na yeye sio babake mzazi. Sasa tunaunga hapa. Ilikuwa ni kipindi ambapo mzee alikuwa amepigiwa simu na binti yule. Aliweza kupokea simu ya binti. Binti alikuwa anaomba msaada kama kungekuwa na gari ya ziada japo isogee sehemu aliyopo kwa wakati huo. Lakini sasa mzee shangaa tu kuona mtandao wa kamati zaidi. Ile upande wa pili sasa Kicheche alikuja kuliwasha balaa zaidi alipokuta binti tayari yuko mateka na kiumbe cha ajabu zaidi. Kazi yake ilikuwa ni moja tu, aweza kufungua sehemu fulani kama uzio, na hapa alikuwa anahitaji kupambana na udemoni ambaye alikuwa anahitaji kumwangamiza bibie. Kizaazaa zaidi. Hii hapa wanaita Demon Hunters na The Chosen One. Ite baba na baba, usio 0686414059 upata mzigo hapa nje na ndani ya Tanzania. No. Picha yetu nayo, kwa hiyo usipate moto usipate joto. Mambo yanazidi kusonga kitaalamu zaidi, wasema Demon Hunters. Basi mwanaume kwa mara ya pili tu aliweza kumsaidia bibie, lakini alimpa onyo moja tu ya kwamba achukue uangalizi sana na asije akakaa mbali zaidi na ili eneo, inaweza ikampata shida kubwa zaidi. Sasa kwa nini amwambia maneno haya? Hatimaye aliweza kufika sekretari wa babake. Hapa binti alikuwa anatoa mwongozo tu wajua nini ambacho kimetokea. Anasema sekretari Kange alibadilika na kuwa kiumbe cha ajabu zaidi. Hata hivyo alikuwa na lengo la kunizuru, lakini kuna mtu ambaye aliweza kunipatia msaada. Na hii sasa nini ambacho askari ongeza kumwamini kwa wakati huu? Alikuwa anaonekana ni kama mtu ambaye anaongea kitu cha ukichaa zaidi. Alikuwa anamcheka tu. Na mzee mzima minister anaweza kumwambia, hebu jitahidi kutulia, anajua nini ambacho unazungumza, anajua nini ambavyo unajisikia. Huyu mzee kuna namna ya mambo anajua zaidi. Basi moja kwa moja alihitaji kuongea na mzee mzima kuweza kumwambia nini ambacho kimetokea kwa mtoto wake. Basi bibi akiwa amerejea katika mjengo alikuwa anawaza sana, lakini mwamba Wontai aliweza kupata simu sasa kutoka kwa mkurugenzi mwenyewe, baba la baba Wontai, yani president. Kuna kitu ambacho amwambia cha siri sana. Alisema nafikiria imekuwa ni mara ya kwanza kwa hiki kitu ambacho kimetokea, ila nitajitahidi kulichukulia uangalizi hilo jambo. Yes. Yes sir. Hatimaye tena jaramba ili hapa iko katika mikono salama zaidi. Hii hapa sound ya FARRUDJ. Ite baba la baba ndani ya nyumba tena. Ikiwa episode safi ya 4 kwa chuma inakwenda kwa jina la Demon Hunters. Baba la baba anatiririka na mzigo bomba sana hapa. Cha msingi endelea kuungana nasi uzidi kupata burudani ambazo zimezingatia ubora zaidi. Tunagusa katika episode ya 4 kibabe zaidi. Hii hapa wanasema Demon Hunters. Badman. Basi rudi nyuma kidogo. Ilikuwa ile siku ambapo bwana mdogo alikuwa amefika rasmi katika mji wa Korea, ikiwa ni ahadi ambayo ametumwa na mkuu wake kwa ajili ya kushirikiana na binti mmoja. Ni special sana, kazi yake ni kwa ajili ya kuja kumlinda tu. Na sasa huyu bwana mdogo ni babake mzazi zaidi. Anasema sikutegemea kukuona kwa wakati huu. Lakini naomba nikwambie tu juu ya kile kitu ambacho nakiona kinazunguka katika akili yangu. Imechukua muda sana kukaa mbali na Korea. Na wakati umerudi mwanangu, najivunia sana. Lakini ni nini juu ya biashara ambayo imekuleta hapa? Anasema najua tu ni nini ambacho unakifikiria juu ya kufanikiwa kwenye kile ambacho umekifanya. Anasema ni takriban watu 17 nilifanikisha kuwatoa mapepo ikiwa katika kitengo maalum department. Na kwa saizi nimekuja kwa kitu kimoja maalum sana, kwa sababu kuna ishara ambayo imeonekana juu ya mtu ambaye inasemekana ni mwokozi au mkombozi. Lakini kutokana na utabiri inasemekana ya kwamba mimi ni lazima nihakikishe namlinda huyo mkombozi kwa ishara iliyoonekana, ili asije akasababisha kuweza kufungua milango ambayo imefungwa kwa muda mrefu zaidi. Na yeye anasema naomba nisikuwekee shaka, nikupe mwongozo zaidi. Ni Wu Min Ho. Yaani wewe bibi ndio mtu pekee ambaye anatakiwa wekewe ulinzi na bwana mdogo ili kisije ikatokea kizaazaa katika dunia hii hapa. Anasema sijajua kama umekuja kwa ajili ya kulinda au kuweza kuamsha kizaazaa zaidi. Na hii pia mzee amwambia bwana mdogo ya kwamba inabidi ajitambulishe tu kama ni anko wake na yeye sio babake mzazi. Sasa tunaunga hapa. Ilikuwa ni kipindi ambapo mzee alikuwa ampigiwa simu na binti yule. Aliweza kupokea simu ya binti. Binti alikuwa anaomba msaada kama kungekuwa na gari ya ziada japo isogee sehemu aliyopo kwa wakati huo. Lakini sasa mzee shangaa tu kuona mtandao wa kamati zaidi. Ile upande wa pili sasa Kicheche alikuja kuliwasha balaa zaidi alipokuta binti tayari yuko mateka na kiumbe cha ajabu zaidi. Kazi yake ilikuwa ni moja tu, aliweza kufungua sehemu fulani kama uzio, na hapa alikuwa anahitaji kupambana na udemoni ambaye alikuwa anahitaji kumwangamiza bibie. Kizaazaa zaidi hii hapa wanaita Demon Hunters na The Chosen One. Ite babara baba usio 0686414059 unapata mzigo hapa nje na ndani ya Tanzania. No. Picha hii tunayo, kwa hiyo usipate moto, usipate joto.
Mambo yanazidi kusonga kitaalamu zaidi, wasema Demon Hunters. Basi mwanaume kwa mara ya pili tu aliweza kumsaidia bibie, lakini alimpa onyo moja tu ya kwamba achukue uangalizi sana na asije akakaa mbali zaidi na ili eneo, aweze kampata shida kubwa zaidi. Sasa kwa nini amwambia maneno haya? Hatimaye aliweza kufika sekretari wa babake. Hapa binti alikuwa anatoa mwongozo tu wajua nini ambacho kimetokea. Anasema sekretari Kange alibadilika na kuwa kiumbe cha ajabu zaidi. Hata hivyo alikuwa na lengo la kunizuru, lakini kuna mtu ambaye aliweza kunipatia msaada. Na hii sasa nini ambacho askari ongeza kumwamini kwa wakati huu? Alikuwa anaonekana ni kama mtu ambaye anaongea kitu cha ukichaa zaidi, alikuwa anamcheka tu. Na mzee mzima minister aweza kumwambia, hebu jitahidi kutulia, anajua nini ambacho unazungumza, anajua nini ambavyo unajisikia. Huyu mzee kuna namna ya mambo anajua zaidi. Basi moja kwa moja alihitaji kuongea na mzee mzima kuweza kumwambia nini ambacho kimetokea kwa mtoto wake. Basi bibi akiwa amerejea katika mjengo alikuwa anawaza sana, lakini mwamba one time aliweza kupata simu sasa kutoka kwa mkurugenzi mwenyewe, baba la baba Wonta, yani president. Kuna kitu ambacho amwambia cha siri sana, alisema nafikiria imekuwa ni mara ya kwanza kwa hiki kitu ambacho kimetokea, ila nitajitahidi kulichukulia uangalizi hilo jambo. Lakini binti alikuwa anahitaji kumpigia babake, anasema ingewezekana. Lakini sasa upande wa pili tena kuna mtu ambaye ana kisu kama cha mwamba, anaonekana anaamsha tena kizaazaa. Wewe sio unaniita unasemaje? Moto umekolea, tenga maji ya wali.